Karibu Bongo Digital TV na mimi ni Voice of Siraj on mic, na leo ninakuletea taarifa kuhusiana na ajali ya ndege. Na leo Profesa Makame Mbarawa ambaye ni waziri wa ujenzi na uchukuzi ameweza kutoa ripoti kuhusiana na ajali ile ambayo iliua watu 19. Tunakumbuka vizuri kwamba ajali hiyo ilitokea mjini Bukoba na Majaliwa Jackson aliweza kuibuka kama shujaa wa ajali hiyo baada ya kuhusika katika kufungua mlango wa ndege hiyo na kuruhusu watu kadhaa kupona kutoka katika ajali hiyo. So waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa leo ametoa ripoti ya awali ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya Precision Air iliyoua watu 19 mjini Bukoba, mkoa wa Kagera, ambapo amesema mlango wa ndege ulifunguliwa na mhudumu wa ndege kwa msaada wa abiria. Ripoti hiyo imeeleza kuwa kuhusu namna mlango wa ndege iliyopata ajali ulivyofunguliwa. Ni kweli mlango wa ndege iliyopata ajali ulifunguliwa na mhudumu wa ndege kwa msaada wa abiria. Hata hivyo, kama ripoti ya uchunguzi inavyosema, wananchi waliokuwa wanafanya shughuli za uvuvi jirani na maeneo yale ama jirani na eneo la ajali walifika eneo la ajali dakika 5 baada ya ndege kuanguka. Wananchi hao waliendelea na juhudi za kufungua mlango kwa nje. Hali hiyo ilisaidia kumpa ujasiri mhudumu wa ndege na abiria wa ndege kufungua mlango huo baada ya kuona nje ya ndege kuna msaada ambao unaweza kuwasaidia. Sasa maswali yamebaki kwa Watanzania wengi ambao wanazidi kujiuliza, je, aliamini kuhusiana na Majaliwa Jackson kufungua mlango wa ndege ni nani? Naye aliyekuja kuthibitisha kwamba mhudumu na abiria ndio waliofungua mlango wa ndege ni nani? Maswali haya yako kwa Watanzania na tunaamini majibu yake yatapatiwa ufumbuzi na tutapatiwa Watanzania majibu kuhusiana na maswali haya ambayo bado tunajiuliza. Lakini wengi pia nao wanajiuliza, vipi hatima ya Majaliwa huko aliko? Je, bado misaada ambayo aliyokuwa anapewa na heshima aliyokuwa anapewa bado ipo pale pale, ama ndo kwamba sasa ugali ambao tayari alikuwa ameanza kuingiza mdomoni ndo utaanguka? Weka komenti yako hapo, twende nasi wote kupitia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on alama ya kengele kwa maana ya notification, ili uwe wa kwanza kustream video zetu pale tu tunapokuwa tumeweka YouTube. Lakini tufuate kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bongo Digital TV na ule wa Bongo Digital TZ na Voice of Siraji underscore.